Kuna sehemu zingine zinaitwa musalla, na utakuta baadhi ya watu wanaswali ndani ya jengo na jengo limejaa, watu wengine wametandika nje wanaswali. Naam. Kwanza tupenda kueleza kwamba kuna tofauti baina ya masjid na musalla. Tofauti baina ya masjid na musalla. Musalla ni mahali ambao imewekwa tu watu waweze kuswali. Masjid ni ardhia na jengo ambalo kwamba ni maukufu kwa ajili ya msikiti, yani al-ardu mawquf li as-salah. Tofauti baina ya kwamba ardhi imetolewa wakfu kwa ajili ya kujengwa msikiti ama imetolewa wakfu kwa ajili ya watu waswali, hiyo ndio nini? Masjid. Na musalla ni sehemu ambayo kwamba imewekwa tu watu wanaweza kuswali, kama mfano katika ofisi yako, katika kampuni yako umejenga tu katika jengo moja, umechukua rumu moja, hii ni musalla, ni mahali ya watu kuswali, lakini hukuifanya wakfu kwamba ni nini? Ni mahali ya kuswali. Na zote zina ahkamu zake tofauti. Hukumu ya msikiti ni tofauti na hukumu ya musalla ni tofauti. Lakini kwanza tuzungumzie ikiwa baadhi ya watu wako ndani ya sehemu ya kuswali, lakini mahali imejaa, alafu baadhi ya watu wametandika nje, wanaweza kuswali. Tunasema kwamba wale walioko ndani ya msikiti hukumu zao zitakuwa ni hizi tulizozungumzia, na wale ambao kwamba watakuwa nje ya msikiti hukumu zao ni ile hukumu ya pili. Wale ambao wako ndani ya msikiti kwa namna yoyote, hata msikiti ukawa mbali, manake umrefu wao mkubwa kiasi gani, wao wako ndani ya jamaa na hakuna kitu ambacho kwamba kitahesabiwa masafa baina yao maadamu wako ndani nini ya msikiti. Wale ambao kwamba wako nje ndio tutawahesabia masafa. Masafa yao yasizidi umbali wa dhiraa 300 baina yao na imamu, ikiwa katikati hakuna watu. Lazima tufahamu vizuri umbali ambao tutahesabu baina ya imamu aliyoko ndani ya msikiti na maamuma aliyoko nje ni kuanzia safu ya mwisho. Kwa hiyo ikiwa safu ya mwisho yake ni imamu, tutaanza kuhesabu kutoka kwa imamu dhiraa 300, maanake mwisho wa msikiti. Na ikiwa masafa yake nafasi yake ni kuanzia, kuna watu, kuna safu ya kwanza msikiti umejaa, alafu kuna safu nyingine msikitini nyuma nje, alafu kuna safu nyingine, yeye aende akaongea safu yake nyuma, katikati kuna nini? Hakuna kitu. So masafa itakuwa namna hiyo. Lakini kuhusu kuswihi na kuwezekana na kwamba inafaa kuswali, hakuna tatizo, inafaa. Naam, wallahu a'lam. Salatu jumaa katika musalla? La, katika shurutu jumaa wa an tuqama fi masjid. Salatu jumaa ni kuswaliwa ndani ya msikiti. Hakuna salatu jumaa katika makawanja wala katika musalla. Naam, kwa madhhabi yetu ya Imam Shafi'i.